Bondia wa ngumi za kulipwa nchini Abdul Zugo kutoka mkoani Tabora ameibuka kidedea na ushindi wa technical knockout katika mzunguko wa tatu wa pambano la kuwania mkanda wa ubingwa wa dunia WPBF dhidi ya bondia kutoka India Sameer Kumar, pambano ambalo limepigwa kwenye usiku wa mabingwa kuamkia leo.
Zugo!
Zugo ameonyesha ubora wa kipekee kwenye jukwaa akimpiga mpinzani wake kwa mbinu za ustadi na nguvu na kumaliza pambano kwa knockout, jambo lililosababisha shangwe kubwa kutoka kwa mashabiki waliokuwa uwanjani. Kwa ushindi huo, Zugo amekamilisha rekodi yake ya mabadiliko makubwa katika kariere yake ya masumbwi, ambapo kwa sasa Zugo anashikilia mikanda mitatu mikubwa ambao ni mkanda wa ubingwa wa dunia WPBF kwa kilogramu 63 super lightweight, mkanda wa Pugilistic Syndicate of Tanzania PST, pamoja na mkanda wa ubingwa wa mabingwa wa Afrika UBO, akijizolea sifa kede wa kede kama bondia wa Tanzania mwenye uwezo wa kushindana kimataifa.
Kusema kweli, siri kubwa, yani ukweli kabisa, ni ofisi ya mkuu wa mkoa. Na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu ni ofisi ya mkuu wa mkoa na viongozi wote na wadau ambao wameweza kunisupport. Yaani ndio siri kubwa. Mimi nimeweza kupewa support, kusema kweli namshukuru Mwenyezi Mungu. Sina cha kuwalipa viongozi wangu. Mimi nimeweza kusimamiwa, yani mpaka nasikia uchungu. Dr. Mboya shahidi, mwenyekiti wa michezo pia, lakini pia katibu tawala ni shahidi. Toka nimeanza zero kabisa, nenda ofisini kwao wananishika mkono, mechi nenda zangu Dar es Salaam, pia mpaka nimeenda kupigana nchi za nje, mpaka nako kimataifa wanalipia gharama nyingi mpaka nafika hapa. Na ninaahidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, bondia yote atakayekanyaga Tabora imekula kwake. Yaani mimi ni mtoto wa Tabora. Yaani mtoto wa Tabora, ukitaka kuamini hilo, umeona mambo yote yamefanyika ya kwa ajili yangu, kwa sababu mimi ni mtoto wao, mtoto wa Tabora, mtoto wa Kiloleni. Sina cha kuwalipa isipokuwa Mungu ndiye atakayewalipa. Na nitazidi kufanya vizuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nashukuru sana pia Mheshimiwa Rais na uongozi wake wote.
Katika pambano hilo la usiku wa mabingwa limehudhuriwa na viongozi mbalimbali wakiwemo katibu tawala mkoa wa Tabora Dr. John Mboya, mkuu wa wilaya ya Urambo Dr. Hamisi Mkanachi, Bia Shachuru ambaye ni katibu tawala wilaya ya Tabora, wakiongozwa na mgeni rasmi katika usiku huo ambaye ni mkuu wa wilaya ya Tabora Upendo Wela, ambapo akimwakilisha mkuu wa mkoa huo ameeleza furaha yake kwa mabondia hao pamoja na mipango ya serikali katika kuibua vipaji na kukuza vichezo mkoani hapa.
Kwa hivyo sisi kama wanatabora tumefurahi sana kama Watanzania kwa sababu ushindi umebaki nyumbani, na hayo ndio yalikuwa matarajio yetu. Kwa hivyo tuendelee kuwahamasisha vijana wengine wenye vipaji kama hivi wajipange sawasawa ili kuweza kufanikisha ushindi kubaki nyumbani kama ambavyo tumemuona kijana wetu Zugo. Kwa hivyo tumefurahi sana kwa sababu haya ndio yalikuwa matarajio yetu.
Abduli ameiwakilisha nchi, amebeba bendera taifa vizuri, na kwenye pambano hili tuliamini atashinda, sio tu kwa maneno, kwa sababu ya maandalizi ambayo alikuwa amefanya.
Mbali na Zugo, bondia mwingine wa Tabora Juma Farahani pia amefanikiwa katika pambano akimshinda mpinzani wake bondia machachari kutoka Morogoro Karim Mandonga Mtukazi, pambano ambalo limezidisha shangwe kwa mashabiki wa ngumi na kuonesha kuwa Tabora inazalisha mabondia wenye kiwango cha juu.
Asiyezidiwa sehemu yoyote. Yaani pambano hili ukiangalia kiufasaha, yani kwa maana ameshinda kwa sababu wanasema hivi, tukicheza pambano mgeni na mwenyeji, kama mnafanana kutoa draw, kuna pointi za nyumbani. Kwa hiyo pointi za nyumbani zimempa nafasi Juma, ameweza kushinda pambano hili kutumia pointi za mezani za nyumbani. Kwa hiyo sina wasiwasi.
Ikumbukwe kuwa hamasa na ushindi katika pambano hilo pia zimechagizwa na serikali ya mkoa, ambapo kabla ya pambano hilo serikali kupitia kwa mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Chacha ilikabidhi kiasi cha shilingi milioni 15 kwa bondia Zugo kama hamasa na maandalizi kufikia kwa pambano lake, na katika fedha hizo majibu yake ni mkanda wa WPBF uzito wa kilogramu 63 ambao kwa sasa mmiliki wake ni bondia kutoka Tabora Abdul Zugo. Nikiripoti kutoka mkoani Tabora, mimi ni Miko Samuel George na hii ni Daily News Digital. Endelea kusubscribe, kucomment na kulike, lakini pia tufuatilie katika mitandao yetu mingine ya kijamii kama Instagram na Facebook kuandika habarileo_tz, ambapo hapo pia unaweza kutufollow, ka comment na kulike. Usiache pia kushare ili na wengine waweze kupata taarifa. Shukrani.